Kwa hivyo bila kupoteza wakati, oh, nimeona madam ameingia hapa. Iko madam ameingia, vile tunasaidiana na yeye kazi. Wewe unajua pale kwangu huwezi kuingia bila yeye kukubali. Na amekuja hapa kwa ameniambia anakuja, lakini nimeona amefika. Nisipompatia nafasi aongee, anaweza leta shida kwa nyumba. Ama unaweza niletea shida kwa nyumba? Unataka niletee shida? Si ni rahisi sana nimpatie msikie aongee dakika moja. Ndio tukienda kwa nyumba aenda anipikie nikule, ndio nikuwe na nguvu niende bunge. Si ni mzuri? Wacha tupee madam dakika moja, karibu sana. Huyu ndio first lady ya hii constituency. Mnamjua? Na wangapi wanamjua? Mnamjua? Unajua iko wakati.
Kidogo mdosi, hao watu hawajajua. Huyu ni first lady, huyu ni mama wa constituency. Na nyinyi mnajua mama asipofurahi, si akipeana shida, si mdosi ataleta shida. Hebu weka maua ya mama, mama. Wenye wako na wivu au pigiange mama makofi. Hebu tuangalie huko tu ndio wako na fitina, maua maua ndio hiyo. Mama yetu moja. Tena karibu tena, funga fungua. Mama yetu karibu, hao wanakupenda.
Wacha niwaambie story moja mpe mic. Wacha niwaambie story moja yangu na huyu. Iko wakati nilitoka kwa nyumba nikienda Nairobi, lakini zaidi nilikuwa natoka nikakuta watu. Siku hiyo mood yangu ilikuwa mbaya sana. Nikapigia watu kelele, nikamwambia mnataka nini? Vile unajua saa zingine unakuwa na pressure. Nikatoka nikamwambia toka hapa, sitaki kuona, nikaenda. Lakini saa ile nimeenda, wakapita wakaona mama, saa ile nimetoka, mama akawaita. Mimi nikaenda nikafika stem nikasahau iko kitu nilikuwa nimesahau, nikarudi kukuja, nikaenda nikakuta watu wako kwa nyumba wanakaa wanakunywa na huyu chai. Sasa mimi nikauliza ni nini, hao watu wakaniambia hata story yetu tulikuwa tunataka kuambia imekuwa sote na mama. Next time tutakutoa tuweke mama. Wewe uko na kiburi sana. Kwa hivyo huyu ananisaidia kazi sana. Wacha hata si huyu peke yake. Hata kazi yote tunafanya hapa, watu ya ofisi wakiongozwa na Koech, wakina Joshua na wakina Hamisi na fund manager hapa wananisaidia, kazi yangu inakuwa rahisi sana. You cannot believe mimi sikujangi hapa kukaa kufanya. Mimi naletewa, naambiwa fund manager ananiambia hivi ndio nimepanga pesa ndio hii, inakuwa rahisi kwangu. Kwa hivyo itakuwa rahisi sana kwangu kama mama yako. Sasa ile mimi siko, yeye mama ukienda bara atakusaidia. Si hiyo ni mzuri? Mnafurahi hiyo? Kwa hivyo mnasema mnajua huyu mama? Kumbe anaweza nitoa kwa kiti tena? Tafadhali msimpigie, mnipigie tu wewe. Karibu sana, wacha waongeleze dakika moja.
Oh, thank you, Koech. Bwana Nakuru Town West. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Pale tu Bwana asifiwe. Asanteni sana. Kwa majina mimi naitwa Florence, mke wa Mheshimiwa Arama ambaye ni mheshimiwa wetu hapa Nakuru Town West Constituency, na nafurahi siku ya leo kuwaona tena, maana tuko kwa new building. Sema new building. Asanteni sana. Hapa kwa hii building tuko na all the services zenye zimewekwa hapa. Hata wamama mmesikia ya kwamba kutoka kwa governor, ofisi ya Kuria, tutaletewa ofisi hapa. Vikundi mjireteshe sana ili mkaweze kusaidika hapo. Alafu na wana bodaboda, many offices ziko hapa za serikali. So tunashukuru hata mheshimiwa, asanteni sana kwa bidii yako, umejaribu. Unaweza kuwa utafanya 100% but umejaribu. Asanteni sana. Si amejaribu lakini? Si amejaribu? Na akikuja kuomba ama tukikuja kuomba 2027 kuna alama. Kuna alama kweli? Nione kwa mkono. Asante sana. Thank you very much. Na parents of Nakuru Town West, nawashukuru sana kwa sababu sijaona watoto wakiwa nje. Nikiwa hata mimi mwenyewe kuna wakati nilikuwa napita mahali hapa town nikakuta mtoto akaniitisha pesa ya kukula. Nikamuuliza unasoma shule wapi? Akaniambia anasoma primary school hii ya Mama Ngina. Nikamwambia enda mpaka shule alafu Utachukua hii namba upe mwalimu anipigie, ndio tuweze kusaidiana na mheshimiwa na ofisi yake. Mtoto hakupiga shule, nikajua maybe sio wetu hapa, si ni kweli? Watoto wetu wanajua kwenda shule na parents mnajua watoto wanaenda shule. Hiyo ninawashukuru sana sababu ya masomo, na kwa hivyo ninaendelea kuambia hata nyinyi muendelee hivyo, msiwache watoto wakae nyumbani, wacha waendelee. Tunapokuwa na mheshimiwa, pesa ya serikali iko, wataendelea kusoma. So kwa hivyo mbarikiwe sana sana tena sana, tutazidi kushirikiana. Asanteni, barikiwa.
Asante sana. Atanishinda tukusimama. Hii watu inaonekana Mungu na plani, mnataka kuniondoa kiti kutumia mama. Wacha nione wale watapigia mama kura nione. Ah, mama naona hii itakushinda hiyo kura. Niko na kura. Ah, ni wangapi watanipigia wacha nione? Ah, wewe nimekushinda hii kura. Mimi niko na kura mingi kukuliko.
Mheshimiwa,
Unajua huyu ni mwanasiasa. Akiona watu wengi namna hii ni mmoja aende bila kuongea, ataenda kusema mimi sitaki yeye aongee kwa watu. Wacha wasalimie dakika moja.
Asante sana mheshimiwa, na wasalimu kwa jina la Yesu. Hamjambo abantu ba mindombi ya mwana. Bwana Yesu asifiwe. Sina mengi ya kusema. Namshukuru mheshimiwa kwa ile kazi ambayo anafanya hapa, msituone vibaya. Namshukuru First Lady kwa ile kazi ambayo anafanya, maana mimi ni mgeni wake kule nyumbani kila wakati. Siku ingine nilitumwa hapa na wazee 12 na mmoja na mimi tukawa 13 kuja tuambie mheshimiwa aende asaidie kaunti ya Nyamira kwenye alizaliwa. Sikiza, sikiza, sikiza. Kabla sijatoka kwa compound yake nikapata wazee wengine wa hapa Kaptembwa karibu wanichape vita. Juzi nilikuwa mazishi kule Baruti kusika, dadangu alifariki huko, alikuwa anaitwa Mama Esther. Nikanena hiyo maneno, Sengera alikuwa yule mzee Sengera wa huyu mzee naitwa Sengera manani? Sengera alikuwa. Nikasema bado tunataka mheshimiwa pale. Watu walikuwa waombolezaji wote wakakataa, na mimi leo nakubaliana kwamba kama ni haya anafanya, wacha wafanyie tu,
Asante.
wacha wafanyie, lakini mkichoka na yeye mumwambie ile kijana nikuje nimpeleke nyumbani. Asanteni sana, barikiwa. Kwa majina mimi naitwa Duke Omoti. Nilikuwa mjumbe kwao nyumbani kwenye alizaliwa, nilikuwa MCA wake kwenye alizaliwa kule, lakini nafurahi kwa sababu mmemshikilia vizuri, mmeshikilia ndugu yetu mkubwa vizuri na mmefanya kazi mzuri.
It was my MCA at one time.
Muendelee hivyo na Mungu awabariki. Asanteni sana.
Asante sana. Thank you so much.